Yaani hapa serikalini tu ambia kwamba tungojee kwa ajili ya kuja kuandika sensa, kuja kuhesabiwa leo tarehe 23 hapa. Tangu nilipoamka alfajiri sijaona watu wa sensa, sijaona chochote. Nakosa kwenda safari zangu kufanya kazi zangu kwa subiri wao. Hawa watu wana sera labda tu wapumbavu. Saidi! Saidi! Hebu njoo baba. Saidi. Baba. Dunia hii mtu ni elimu. Kama huna elimu mwanangu Saidi, kushaumbuka. Kwa sababu mwanangu Saidi, mimi hapa naikwa kita kwa serikali. Serikali wananiambia kwamba leo siku ya kuandikisha sensa, nkuhesabiwa, kuulizwa mtu ala nini, afanya kazi gani, na mimi nasema mbora ni asami ni serikali kwa sababu nje wasikilize, kwa sababu bila kujasikiliza nitakuja kosa mengi na faida, na ndo mpaka sasa nipo hapa nasumbuka mwanangu, muda huu hawajaja. Kama huna elimu mwanangu, kushaharibikiwa. Soma, soma uje upate uandikishe watu na we sensa, ukiwahangaisha kama unavyohangaishwa mimi babayo. Ushasikia? Je, kwambe nje nikuone sisome ujonge vichakani. Ngoja hesabiwe.
Hili ndo neno nilo ambalo nikilitaka. Good. Afu mwenyewe na hasira na serikali na hasira sana.
Basi sensa watu hangaisha watu wa serikali, watu hangaisha se hapa.
Watu we. Usikaongeongea tu sijui sensa sijui kitu gani. Ndo natoa siri zote nze tobo. Maana ndo kunigusa kwa usio mimi cha ulabu hapo. Na hasira.
Ha? Amia wamuona? Kashalewa.
Hakuna.
Lakini ajua sensa kankuja hapa hapa.
Mwenze tobo nataka unipe dakika mbili tu, yaani nikuchane nikupe siri yote.
Njoo. Njoo kae baba.
Siri yote natoa leo.
Baba kaa kitako baba.
Wa serikali wanasema kabubu. Mara kwanza watu mimi nze tobo nakupa siri zote.
Nipa baba.
Serikali ni serikali.
Ndio.
Wanaita nini serikali? Yaani ni serikali.
Ndio barabara.
Wanafahamu hatukijue. Sasa nze tobo.
Ehe.
Wapo serikali watu ambao walio na akili nyingi, si wetu wapumbavu. Sasa mbona tukaja wao?
Barabara, barabara. Ehe.
Alafu mchele saizi kilo shilingi 2000 hatuhurumia, kwa sababu ni jambo wanalotaka wao. Lakini mchele je, maji ya kunywa tuwauliwa, maji tu anayotoa Mwenyezi Mungu, tunakuja kwa maji tuwarudi kwa maji zetu. Alafu serikali watuambia sasa, juzi tu wanatuchukulia nyumba zetu na alafu tuambia tuantia TBS na nini vile wanaita hakuna wetu wewe mtu hapa kunaharibia.
TBC.
Wanaita wewe uko kwenye mtandao wala uko digital. Wanaona nini wewe kwenye nani ile ya kufuta dhambi ile GPS. Alafu nikupe siri.
Ehe.
Kuna mshikaji tu juzi pale akaenda kuiba mabakubana bana. Apenda kule mbele kwenye Nairobi.
Nini?
Kenda kubana
Nini?
pale wala pale mnarani pale.
Ehe.
Kenda kubana mshikaji alafu simu yake tu.
Eh.
Kama wangu mkoani alikuwa
Nenda zako sasa hivi. Jandani, jandani noma.
wazake kama ndo napasua leo na bwata kabisa sasa.
Yasha.
Mzee Tobo, nenda zangu lake hapa nitahakikisha andikishwe mtu.
Baba nenda zako. Baba nenda zako. Karibu sasa.
Na kama ni hesabu
Sasa ingoje sasa huko lakini hapa baba ondoka.
kama Mzee Tobo kama napiga ulabu basi ni kwamba hivi mimi mwenyewe sijasoma betu, lakini engineer naendesha magari, naendesha madege, naendesha kila kitu.
Ah. Ingoje sasa huko baba. Baba.
Sasa mwanangu zaidi ataandika dunia nzima anajua kuhesabu.
Nenda kangoje sasa huko.
Hapa mimi haandikwi mtu, alikuwa andikwe. Akumfanya mambo yako. Enze Tobe. Enze Tobe. Ah.
Baba nenda huko. Usiniweke kero.
Ifana. Enze Tobo tengine dharau.
Usiniweke kero, nenda zako.
Kero.
Kangoje sasa huko.
Ngoja wahesabiwe kutambulikwa mpaka unapokuwa. Lakini soko. Lakini wewe mamongoso majengo somo yetu. Tunapiga ulabu ikishuka kwa nikipiga na shushia na chumu. Poa. Lakini hapa mara handikwi mtu.
Ode.
Naam.
Tuseme hawamo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi naona toka temu hiyo? Sitopiga hodi hapa wewe kukaa kimya tu huko. Vipi?
Babako yuko wapi?
Alikuwa tangu saa hiyo awasubiri kwenye sensa mpaka kandala nje namwaisha kangundala ndani.
Basi nenda kamite, mwambie kuna wageni huko.
Haya.
Haya.
Wapi?
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Hali vipi baba?
Nzuri sana.
Salama lakini.
Wa alaikum salam. Kwema sana.
Za siku nyingi baba.
Nzuri.
Ha? Haya, ni wageni wangu ndio watu wa sensa.
Ehe, sendo wenyewe watu wa sensa. Sendo watu wa maendeleo.
Ha? Baba, mtufanyia kioja. Tangu alfajiri nasubiri hapa barazani mpaka ifika saa 8 hamujaja baba, mpaka nalala papo na shwani huyu mwanangu. Tuseme hii serikali ndio leo hii watatumaliza kutuhesabu sote au watuvuruga tu? Haya baba, kwanza twenzetu ni kule, naona hapa joto. Nakwambia uzee una mambo. Halafu nyema tutesa hivi hivi watu wa serikali.
Tufanyeni tumalizeni kabisa hapa ile mambo tuweke sawa tupate tuondoke.
Saidi, nenda katule nyumbani kwanza baba. Kama ni hesabu mie ndio nitakayetoa idadi zote za watu wa kuhesabiwa humu ndani ya nyumba.
Haya baba.
Maana alikuwa na hamu twasubiri hasa. Haya baba, nambiani sasa.
Kwa majina ninaitwa Keya. Keya ni mkazi wa hapa hapa kijijini petu Kwale Gongo. Nimetoka huko kwa utumwa wa kuitumikia serikali. Nadhani mimi si mgeni sana hapa, wakati ni mwenyeji na watoto sana wanapenda kuniita Keya, lakini leo naitwa mtumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Nadhani nipo na mwenzangu atakutambulisha.
Mzee kwa majina naitwa Sanko. Natokea kijiji jirani tu hapa. Sio mtu wa mbali sana, Konde tu hapa.
Napajua hasa pale.
Sisi ni makarani.
Samahani kwanza.
Naam.
Iko nde ni yakayo kombo kichwa?
Haswa si huyu msanii huyu jichwa jichwa hivi.
Ehe.
Ehe, ndo hapo hapo tena tu jirani yule.
Kama lilembe boriboli lilokosa kuumbika.
Ndo huyo. Sasa mzee wangu, sisi ni makarani.
Ehe. Ndio.
Tunchaguliwa kama kuja kuchukua takwimu katika jamii kwa sababu ili tujue idadi ya watu, maana serikali lazima wajue idadi ya watu.
Tetu wanne tu nyumbani.
Ehe, sasa lazima serikali ijue takwimu hizo, kwa sababu bila kujua hawatajua kuleta maendeleo walete vipi.
Sawa sawa.
Kwa mfano hapa vikija vyandarua wajue kwamba kuna idadi kijiji cha Kwale mfano kina idadi ya watu wangapi, ili wajue kwamba mzee Tobo, unaona, au mzee Juma, mzee Hamisi, maana majina yashaangaliwa kule, unaona. Yote watakiwa wajulikane, hasa bila kutupa hizo takwimu zenu serikali hawezi wakajua hayo yote. Baadaye tuja kama mitaani tuilaumu serikali, kumbe serikali haina hata hatia. Tunataka tuchukue takwimu halisi, tena tukiuliza maswali mujibu yale mujibu vizuri tena kwa usahihi, ili tupate kuwasaidia viongozi wetu wajue ni sehemu gani ambayo tukapeleke kiasi hichi kiasi hichi kutokana kulingana na ile idadi ya watu. Kwa mfano hata pakijengwa mahospitali, unaona, vijulikane vyumba viwekwe vingapi, watibabu wale waekwe wangapi, ili pajulikane zaidi wale ambao kuwa watatibiwa.
Basi si mabaya, mazuri hasa.
Sasa mzee, haya mambo tusiyafanye marefu kwa sababu twachelewa.
Sawa sawa.
Tumwachie kijana naye afanye kazi yake,
Ndio. Sawa sawa. Ehe.
ili na mimi nifanye kazi yangu.
Sasa kwanza nishukuru sana kwa kusikiliza maongezi ya kijana huyo. Sitaki nizungumze sana wakati maneno yote kashaongea, isipokuwa nitachukua idadi ya watu ulionao ndani na majina kamili na kazi kama kawaida.
Ndio.
Bila kuchelewa mzee, kwanza jina lako kamili, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mzee Tobo wa Tobo wa Tobo. Naona kuncheka baba kwa hilo jina mbaya nzuri.
Jina zuri, jina zuri, jina zuri.
Ah?
Haya, unafanya kazi gani?
Haunioni baba? Mimi ni mkulima. Ni mkulima, kazi yangu nalima tu. Basi.
Mwezi huu kilimo chako kimekupatia kiasi gani?
Sijapata lolote.
Ushawahi kufanya kazi ya kuchimba mchanga?
Bado.
Haya. Ushawahi kuwa na matatizo ya mwili kama mgongo kukuuma,
Barabara homa zaniingia kwa mara kwa mara.
ulemavu wa miguu?
Hamena ulemavu baba beni nzima, lakini sema kwa vile shazeka na pinda pinda nkenda. Sijiwezi tena, sijikidiri tena.
Una umri gani?
Umri na miaka 49.
49. Ndani una watoto wangapi?
Na wane tu, watoto wane.
Jina la kwanza, mtoto wa kwanza?
Jina la kwanza Saidi.
Wa pili?
Omari Sangagu Kimba.
Nani?
Omari Sangagu Kimba. Tobo atobo.
Una mke?
Naye
Anaitwa nani?
Bizanana. Hange kwa sina nke ngewavya wale watoto.
Ana miaka mingapi?
Hilo mie kali ni husu. Ngoja mwenyewe ujimwandike.
Hasa alikuhusu vipi wakati ni takwimu ya idadi ya watu wote? Mke wako ana kitambulisho cha NIDA?
Sijui. Mimi nasubiri peke yangu yakantoka kwenda vya shamba tu.
Haya basi, namba ya simu naomba.
Ya nani?
Yako wewe au ya mke wako?
Nakutajia yangu, ya wangu sikutaji. 07 17 33 09 09 09.
Sasa mbona mzee Tobo atuchanganya changanya 06 06 ni ngapi hizo?
Mzee. Ngapi? Namba huwa ni 10.
Ah.
Aka
Naona kushazipiga 70 we.
ngapi hizo?
Mzee Tobo, hii ni kazi, usifanye masahara.
Nasahau.
Ah, basi taja vizuri bwana.
Haya, 07 07 07 sijui ile.
07
Saidi, hebu njoo kwanza mara moja.
Na
Njoo pesi baba, njoo. Hebu kela chini hapo. Kaa huku, kaa huku. Hebu tajie namba zangu, naona meshazisahau.
taja.
7 42 83 53 19.
Hao ndo wenyewe. Maana sasa hatujui tena jambo, tukisha kwanza macho kayaoni akili kaijui na chochote. Lao nachokiwaza shamba tu na jembe. Hatusoma, wanaosoma ni hao. Maana inakuwa ridha wala safar.
Alosema maneno ni nani?
Ni Waarabu wenyewe wao wanaosema hivyo.
Basi sawa, mzee Tobo wa Tobo wa
Watobo.
Kwa hiyo asante sana, sisi tutatuwahi tena.
Karibuni baba. Haya baba. Haya haya baba.
Mzee wangu asante sana.
Haya.
Shukran, shukran.
Saidi,
Hasaidi nda zako. Nda zako.
Haya.
Saidi na usome baba.
soma sana, soma sana hasa.
Waona wenzi wao?
Hizi ndio rasilimali zetu.
Waona hawa wasoma wanchukua kwenye nini ile sensa na sako si wa momo.
Madebe. Madebe. We Madebe. We nani?
Wanitani nini wale watu baba?
Mimi nalewa. Mimi basi kama na wewe wale wewe si Madebe. We Madebe na kutani Nzengasa. Kawa Nzengasa kuanza sasa mimi sina radhi na wewe.
Radhi haitoki hivyo ba. Haitoki hivyo, achana na hayo mambo.
Madebe usifanye mpumbavu. Mimi babako ni pilot, wale pilot naendesha kipindi. Wewe mpaka mimi natizama pombe, hii pombe na nikakupata wewe. Usifanye mwanangu zungumza.
Odi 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 odi.
Karibu karibu.
Hakuna. Sio karibu. Hivyo hivyo wewe Madebe ndo mwenye nyumba. Eh? Hakuna shikamo.
Mzee, samahani kidogo. Mzee, samahani kidogo.
Biashara wewe bwana tu bwana tu.
Haya.
Sasa kwamba sidaro.
Kijana, sikiliza maneno kidogo, msaidie mzee wako.
Sisi twatoka ofisi ya Tanzania, ofisi ya sensa. Ni makarani kuja kuchukua takwimu ili kuleta maendeleo katika Tanzania yetu. Usikia mzee, takwimu ya watu na makaazi ili kuleta maendeleo katika Tanzania yetu. Wewe walionaje ni mzee kama wewe?
Tanzania gani hapa? Andikwi mtu. Andikwi mtu atasema kama mendo ndengasa nani?
Simu yako mpigwa.
Hakuna kwani akuhusu. Halo. Nakupiga baadaye wako wajinga wajinga sua akili yangu hapa.
Halo, Samke. Hapana la kuwa.
Hapa mimi naona hapana la kuwa.
Au kama noma.
Bosi wetu ondoke tu, tumwache kama
Bora tuone.
Sepeni, wametumwa hapa sepeni, hakuna sensa, hakuna chochote.
hayumo kwa sababu
Msiondoke, msiondoke.
Waondoke pako. Bwege.
sasa vijana huyu mzee sasa hayuko sawa.
Wasubiri
Sasa hayuko sawa. Kwa hiyo sisi tuenda tutarudi tutatoka hapa wapi?
naanzisha fujo. Naanzisha fujo.
Haya, nendani, nendani, nendani.
Kuja baadaye.
Kiufupi huyu, kiufupi twende mpaka leo kwa sababu hapa
Nyie ondokeni.
Nendani, nendani, nendani.
kashalewa sasa hatumuwezi.
Musirudi hapa, mabwege wakuu. Wewe kwa msaleno ya matako shika debe yako, pumbavu.
Wewe mzee haribu wewe.